Wapenzi wa bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti yenu Sera ambaye yeye akipata umbea fasta sana anakuja kushare na nyinyi wabunge. Leo bwana tunasema ni umbea kwanza, eh? Ni umbea kwa sababu huwa tuna sosi yetu moja yeye yenyewe ikileta stori za Queen Darleen, mara nyingi huwa inakuja na zile kama voice note, inakuja na zile messages. Kwa hiyo kama ukiangalia stori zote wewe andika Queen Darleen Original East Media utapata stori zote za Queen Darleen, na mara nyingi huwa zinakuwa zina viambatanishi nyuma, yani vina viambatanishi. Lakini leo bwana, tumeweza kuletewa stori moja kubwa sana ambayo sijajua kama imesha trend mtandaoni, lakini imetushtua. Ni kwamba Isaac Mtoro amempa talaka Queen Darleen, na imekuwa ni ghafla sana sana sana. Ikumbuke kwamba last kama 2 weeks Isaac Mtoro alikuwa anampa talaka mke mkubwa kwa kisingizio. Kwanza walikuwa wanamsingizia kwamba amezaa na mwanaume mwingine na amebeba mimba ya mwanaume mwingine, lakini hiyo haikuwa ni ukweli. Ni story ambayo ilitungwa na Queen Darleen, na sisi kama Original East Media tulikuja kumtetea mke mkubwa na tukaileta hiyo story hapa hapa mtandaoni na tukawaambia hapa hapa YouTube, tukawaambia kwamba Isaac anampa talaka mke wake, wala si swala la mwanamke kuchepuka, bali ni swala zima la mwanamke kugoma kuwakopesha pesa yake ambayo waliuza nyumba ya urithi, pesa ya mirathi. Lakini kwa upande mwingine pia Isaac bwana, unaambiwa kwamba amefikishiwa story ambazo hana naye uhakika nazo, ni kwamba Queen Darleen amechepuka na best friend wake ili tu aweze kupata pesa ya kufanya photoshoot. Yaani Queen Darleen amechepuka ili apate pesa ya photoshoot. Kwa hiyo hicho kitu kimemkwaza sana Isaac na akawa ametuma talaka fasta sana kwa Queen Darleen. Lakini Isaac alikuwa na vitu vingi kichwani, sio tu hiyo issue ya kuchepuka. Ukumbuke kwamba Queen Darleen ameweza kumfilisi huyu mkaka. Huyu mkaka kwa umri wake alikuwa ameshajenga na mke wake, ametulia kabisa, lakini ile tamaa ya kutaka kupata mtoto akajikuta ameingia kwenye penzi zima na Queen Darleen. Ndani ya mwaka mmoja hata ambao hawajamaliza na Queen Darleen, tumeona kwamba Isaac Mtoro ameweza kufulia madeni kama yote kwa sababu ya shughuli. Yani kila siku anataka niishi gorofani, oh nataka sijui baby shower, nataka sijui bonge la harusi, nataka fote. Yani amekuwa shughuli after shughuli after shughuli, na mwisho wa siku tumekuja kuona kwamba wamefukuzwa kwenye nyumba. Lakini apart from that, baada ya kufukuzwa kwenye nyumba, Queen Darleen aliweza kuhamia Sinza na baadaye akasema kwamba ile nyumba ya Sinza mtoto wake haitaki kwa sababu kuna kelele za chura, kwa hiyo anataka aende Kimara kwenye nyumba ya bi mkubwa. Umeona? Kwa hiyo yule mwanamke ambaye ni first wife akaamua kuacha mjengo mzima akaenda zake kuishi kwa bibi yake, kama mnakumbuka vizuri. Kwa hiyo alivyoenda kuishi kwa bibi yake, Queen Darleen akajaribu kutafuta kila sababu ili mwanamke apewe talaka. Umeelewa? Yani amefanya kila kitu ili mwanamke apewe talaka. Lakini bwana, habari njema ni kwamba pamoja na kwamba alikuwa analazimisha mke mkubwa apewe talaka, talaka imemrudia yeye mwenyewe, kwa sababu kwanza kabisa Isaac anakuambia Queen Darleen ana mikosi, nimeweza kufilisika, nimeingia kwenye makesi, kwenye madeni, nimeweka vitu bondi kwa ajili tu ya kuweza kumfanikishia maisha yake. Pili, amechepuka na rafiki yangu. Lakini kwa upande wa Queen Darleen, yeye ameweza kujibu kwa kusema kwamba unaposikiliza maneno ya marafiki zako, aliweka WhatsApp status kwamba unaposikiza maneno ya rafiki zako na nini na nini, mwisho wa siku hao wanaokuambia mimi navaa nguo tight, probably walijaribu kuzivua ikashindikana. Yaani anamaanisha kwamba marafiki wa Isaac walijaribu kumtongoza Queen Darleen wakashindwa, ndio maana wanapeleka maneno kwa Isaac. Na kwa upande wa Isaac, yeye ameweza kuposti kijembe cha hivi.
Ina nyota jini kumpenda asiyenithamini mie, ukiwaona uwadhani aye uwadhani, nasema mpe pole huyo alodhani bila yeye sitokuwa, yana raha yake mapenzi, ndo maana nimetulia mimi kwake sijiwezi, sina pa kukimbilia.
Wapenzi wa Bunge, nadhani mmesikiliza. Please comment down below what do you think kwa sakata zima. Je, do you think Isaac atakuwa amefanya the right decision kwenda kwa wife yake namba moja, ama Isaac aendelee kuwa kipa wa wanawake wawili? Na je, mbona Isaac amekuwa mwepesi sana kutoa talaka? Do you think ametoa talaka kwa haraka baada ya kujua kwamba Queen Darleen si dada yake Diamond Platnumz? Ni kama mtu ambaye amebeti alafu mkeka ukapasuka pia. Yaani yeye alijua kwamba nimeoa familia ya kina Diamond Platnumz, kumbe ameoa jirani. Familia ya kina Diamond ya kina Nyange sio ya kina Mzee Abdu. Kwa hiyo ameoa familia ya baba mlezi, na Queen Darleen na Diamond Platnumz they have no blood relationship.
Mdau, comment down below tuambie what do you think. Isaac amefanya kitu cha maana sana. Kama una support, mimi binafsi Kisauti najua sitaki kuwa na side, lakini na support 100% talaka ipewe, na naomba hizi habari kutoka DM ziwe za 100% za ukweli, kwa sababu hakuna habari itakayokuwa imenifurahisha siku ya leo kama hii. Mpaka wakati mwingine, please hit subscribe button, notification bell na ubaki hapa hapa. Sisi ni Original East Media, wazee wa umbea masaa 24. Bye bye.